Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia pale msomaji. Taifa pasipo mashauri, taifa
Pasipo mashauri taifa huanguka,
pasipo mashauri taifa huanguka,
bali kwa wingi wa mashauri huja wokovu.
bali kwa wingi wa ushauri unakuja wokovu. Yaani mtu yeyote asipotaka kushauriwa hataharibikiwa, lakini kwa wingi wa ushauri ataiona neema ya Mungu inatawala na inasonga mbele. Hebu sema amina. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli mwanzoni wakati ameanza utawala wake hakutaka ushauri. Sikiliza vizuri hapa. Alisema sihitaji kwanza wale wazee washauri wote aliweka kando. Haleluya. Alipoacha kutaka ushauri, alikuja kujikuta nchi inaenda pabaya. Haleluya. Aliporudi akarudisha kama wale alivyosema mwanzo kwamba akakusanya makuhani pamoja na Walawi, maana akawapata washauri. Nchi inaenda vizuri. Kama anasema Rais Magufuli anastahili kuongoza. Kwa nini? Kwanza alipoanza bila ushauri, alipeleka anavijua. Yeye aliona hata kilicho kibaya yeye anakiona kwake kizuri, lakini kwa wengine wanakiona kabisa kifai. Haleluya. Aliporudisha ushauri ukaja akapata wale wa makuhani, akapata na wale Walawi na makuhani, wakakaa chini. Ukiendelea pale mbele, waliijenga nyumba ya Mungu kwa uwezo na kwa nguvu. Watu walikwenda kutozwa kodi. Tarudi pale pale, walienda kutozwa kodi. Ile kodi, sikiliza nikwambie, ile kodi iliyotozwa ilielekezwa kwenye eneo la ujenzi. Sikiliza vizuri, kwenye nini? Kujenga nini? Nyumba ya Mungu. Amina. Ile kodi iliyotozwa ilienda kujenga nyumba ya Mungu. Hasa ambapo wengine yamkini wao walikusudia jambo lingine, lakini huyu amepata maono, tunataka tujenge nyumba ya nani? Ya Mungu. Ndio pale msomaji kwamba taifa pasipo mashauri huanguka. Ndoa ya mtu yoyote asipotaka kushauriwa ataharibikiwa mwenyewe. Siku moja utatembea na shangaa mtu anatema. Ukifanya unasema funika. Funika. Kumbe ungekutana na watu wangekushauri, kumbe tunafanyaje? Humu tunachukua hata kapoda tunapiga chui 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 chui, katokea manukato mazuri, lakini hutaki ushauri. Kwa kuwa hutaki ushauri utaanza kutema. Ukifanya funika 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 na kafunika. Hapa staili hapa funika. Lakini kumbe hebu penda kutafuta ushauri kwa watu waliofanikiwa. Penda kutafuta ushauri kwa watu waliopiga hatua. Na utapiga hatua, utakuwa miongoni mwa watu waliopiga hatua. Utakuwa mtu wa kupiga hatua kile itwapo leo. Hasa ukitafuta ushauri kwa mtu aliyeshindwa, na utashindwa. Na kama useme amina, endelea kukaa kimya. Mimi namaliza na hapa. Mimi nimeleta neno. Maombi hapa yapo kila siku. Watu wanaponywa kila siku. Lakini hata leo Mungu hajachelewa, ataponya tu, bado wakati wa kupona. Nataka nikutembeze neno litakusaidia miaka yako yote. Kwa taifa pasipo mashauri huanguka. Tunazungumza taifa, maana ni kwamba ni watu walioko katika nchi. Na sisi kanisa tusipotaka kusikiliza usia, kusikiliza mashauri, kusikiliza usiagizwa, hatutapiga hatua. Watu wa Mungu tutakuwa hapa hivi hivi? Hapana. Mimi namwambia Mungu haiwezekani, lazima tupige hatua. Mungu ametubariki upako. Mungu amempa Laviniko upako. Kwa nini tusiende mbele? Lazima tupige hatua. Lazima tuende mbele, si kurudi nyuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali wewe kusomaga pameandikwa watu wenye midomo michafu. Sema midomo michafu. Sasa nikatafakari andiko kwamba huyu mtu alikuwa aswaki. Haleluya. Nataka nikupeleke na utakuja kupata siku moja hilo neno, utakuwa unakaa unasoma alafu unacheka peke yako, unasema asante Yesu. Kwamba taifa pasipo mashauri huharibika.
Akawakusanya makuhani na Walawi,
Akawakusanya makuhani na Walawi akawaambia,
akawaambia, enendeni Enendeni mjini mwa Daudi
Nisikilize vizuri. Nendeni mjini mwa Daudi
mkakusanye katika Israeli fedha
mkakusanye katika Israeli pesa.
ili kuitengeneza nyumba ya Bwana.
Pigia Yesu makofi, piga makofi mengi tena, piga makofi, haleluya. Hao watu wanapewa oda, nendeni Israeli kote, nyumbani mwa Yuda kote, mkakusanye pesa. Sema hela. Hapo ndio patamsema hela. Kwenye hela unasema ati hela yani baba michango. Hela tena hela. Hela ni kitu nyingine. Lakini nasema nendeni nyumbani mwa Yuda wote mkakusanye kodi. Nani yuko tayari kwamba Mungu wetu atubariki huduma yetu isonge mbele? Kwa maana mimi natamani tupige hatua twende mbele kabisa, tutoke hapa tulipo twende mbele. Nyosha mkono wako juu kabisa, mkono usiokuwa na unafiki kabisa. Punga namna hiyo, afu piga makofi, sema na iwe hivyo. Nendeni nyumbani mwa Yuda yote mkakusanye kodi. Ile kodi ikija, yaani maana ile kodi ikija, usipeleke kwenye spika, usipeleke kwenye gari, usipeleke kwenye pikipiki. Kodi yake imeandaliwa kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu. Na vizuri? Yaani lengo lao kwamba wajenge nyumba nani? Ya Mungu. Yaani ni mfano tumeweka bajeti yetu, si ndio hivyo? Tunataka tuweke chuma hii hapa, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Haleluya. Alafu baada ya hii chuma, kesho tunabadilisha ile chuma, tunataka tulete viti kama hivi hapa. Tumeenda tofauti na maagizo ya nani? Hebu sema basi, tusaidiane watu wa Mungu hapa, tunafundishana, si ndio hivyo? Tumeenda tofauti na maagizo ya nani? Ya Mungu. Lakini kulikuwa na uwezekano tena wa kubadilisha kutokuleta kwa chuma ukaleta kiti, inawezekana kwa sababu vyote ni kazi ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulishazoea zile injili. Hapo sasa nikihubiri kiinjilisti hatuelewani. Ile tukifundishana hivi unaona nukuru moja baada nyingine, moja baada nyingine, tunza vitakusaidia mtu wa Mungu. Huwezi jua safari ya kesho ya mtu. Wewe ushangaa tunaachana hapa, kesho unashangaa tu fulani amekufa. Funga na kuomba. La, Biblia inasema pasipo kufunga na kuomba hamyawezi mambo haya, hamwezi kushinda, hamwezi kutoboa pasipo kufunga. Ndio maana kukaa na wamama, kazi yao wamama wao ni kuliombea kanisa. Na hapa hamna kipindi cha maombi. Tupe nafasi ya kumwombea Nabii Niko na familia yake pia. Anapokuponya wewe, mtoto wake katoka, aliyekuwa na kuroga ametangaza bifu na Nabii Niko, sio yeye tena. Anatafuta huyu aliyemfanya mtu yake kapendeza ni nani? Lazima na sisi tupige magoti kumwombea. Lazima tumwombee ili aendelee kukaa kwa muda mwingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie Yesu makofi upande wa kushoto hapa. Piga makofi mengi. Haleluya. Wangapi wananielewa vizuri? Wangapi sema nakuelewa kabisa vizuri? Nyosha mkono kabisa, mimi nakuelewa vizuri. Sasa mimi sijakuelewa vizuri. Endelea, tutaendelea mwishoni utanielewa tu. Kwa sababu hata darasani wafauluga wote. Lazima tupikane na wa mwisho. Ndio sababu umefanya mtihani, sio hivyo? Lazima tupate siku ya kumwombea Nabii Niko ili na yeye apate mamlaka ya kusimama na wewe. Anapokuombea wewe ukapata uzima, nguvu imemtoka. Yesu alipogusa ile mama, alipogusa pindo la Yesu, Yesu aligeuka akasema nguvu imenitoka. Nabii Niko anapoponya watu naye nguvu inamtoka. Lazima apate mtu wa kumwombea asonge mbele. Lazima tumwombee baba yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumwombee. Anapokuombea wewe, Mungu mkumbuke fulani, Mungu mtazama fulani. Ukiwa unahitaji ukamwambia baba kuna moja mbili, akafika kukuombea, anapogusa ile mambo akatenda muujiza, nguvu imemtoka, inatakiwa irudi. Anamwambia leteni mbuzi, kama ni mbuzi 7 au kama ni kondoo waume 7 au kama ni kondoo wawili. Anapeleka zile kondoo. Zinapochinjwa zile kondoo, ile damu inakingwa, inaenda kwenye pazia la hekalu, inaenda inamwagwa pale. Unaambiwa umefutiwa dhambi zako. Nisikilize vizuri. Unaambiwa umefutiwa dhambi Zako. Sasa wakati Yesu anakuja, anakuta kumbe zamani mtu alikuwa hana uwezo wa kuomba toba peke yake. Kulikuwa hamna mtu kuomba msamaha. Toba ilikuwa inatolewa na kuhani. Hasa zile dhambi za watu wengi zimetupwa pale, akakuta lile pazia la hekalu linanuka dhambi, ndio maana likapasuka. Maana ni kwamba alipolipasua kila mmoja ana uwezo wa kutenda dhambi, na akaenda mbele za Mungu akapiga magoti akasema, Mungu naomba unisamehe, na Mungu akasikia maombi yake na akasamehewa. Ndio tukapata rehema kwa njia hiyo. Haleluya. Tukapata msamaha kwa njia hiyo. Zamani ulikuwa huwezi kuomba toba wewe, ulikuwa huwezi. Na zamani ukitenda dhambi unapeleka sadaka. Ukizini tu unapeleka sadaka. Sasa leo hii ndio maana uzinzi ni mwingi, dhambi ya uongo ni nyingi. Mwingine analala anawaza guest tu, guest namba fulani nzuri yaani kiendako akili yake imeshang'ang'ania kwenye dhambi ya uzinzi, hataki kuiachia. Najua hapo kusema amina, maana ni sindano inaingia nzima nzima mzima mzima na chara sawa sawa. Hapo sema amina. Kwa sababu ni sindano inaingia double double, pi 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 pi, inaingia sawa sawa. Yeye mtu analala anawaza akili yake yuko guest guest guest, anawaza uzinzi uzinzi, uongo uongo uongo, njoo uongo utakwea. Amekalia huko. Amekalia huko, ameng'ang'ania hiyo. Hiyo dhambi itapeleka wengi jehanamu, na mtu asikutie moyo. Wapendwa katika Bwana, msiogope, Mungu amekwisha kuwafutia. Jidanganya na kupoteza huyo. Nilichoongozwa na Mungu ndicho nilikisema. Mimi siogopagi kufa, siogopagi ukininyima nauli, sawa. Ukisema ukanisimanga unimalizi, maana mimi ni mweusi kuliko watu wote hapa, huwezi kunimaliza. Mimi nakwambia kweli. Watu wengine wanaiona kazi ya Mungu ni ngumu, kumbe hawana nguvu ya kuombewa. Ni mfano wa mama anayenyonyesha kila siku, mtoto ananyonya, yeye hapati chakula, hawezi kuwa na nguvu, hawezi kuwa hata na ile nguvu ya kunyonyesha, hawezi kuwa na maziwa kifuani mwake. Tujiulize, ni wapi tumemkosa Mungu? Yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa fadhili, yeye ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo, yeye ni Baba wa huruma. Mungu akujaze nguvu ya maombi kila aliyesimama. Utulie kwenye uwepo, Mungu akujaze nguvu ya maombi. Kuna watu vitu vinakwenda kuachia kwenye miili yao. Kuna watu walikuwa waombaji hapa, lakini uombaji umefutika. Kuna watu walikuwa na uwezo wa kunena kwa lugha, lakini hawaneni, umeibiwa, umebaki mkao, umebaki mtu wa kusononeka, umebaki mtu wa kutamaa. Hata wakati mwingine unakata tamaa, wakati mwingine kuja kanisani unajilazimisha, unakula lazimisha, si wewe. Kuna nguvu fulani iliyosimama, kuna hali fulani iliyosimama. Ina mikono yako sasa kumwabudu Mungu sasa, uone Mungu anavyowatembelea watu. Naomba ulete wimbo wa kuvuta uwepo, na unaona kwenda kufunguliwa.
Imba mkono wako juu tukamwabudu Mungu. Imba katika roho na kweli na utaiona neema ya Mungu.
Sisi ni wanadamu, tunatamani mkono wako Baba, bila wewe sisi hatuwezi. Baba, kwa sauti yako
Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.